Kwa mfano, kwa muda mrefu tumekuwa tukilipwa posho ya shilingi 70,000, ile posho ya kikao unasikia kelele kelele 70,000. Sasa 70,000 ni nini? Alafu per diem 80,000.
Kila baada ya miezi mitatu 57 million.
57 million.
Okay.
Lakini zinakuwa kule serikalini na zina masharti yake. Unachokiona kinatokea pale Muhimbili ni mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa na utashi wa rais aliyoko madarakani. Nimeshapelekwa hata ndani mara mbili nikiwatetea wananchi wafaidike. Vijana tu, tena ukiona wale timu yao ni vijana tu wadogo wadogo.
Kama John, hamna kiduku huko lakini.
Wasomi. Kwa mfano pale Nzega kama anavyosema Salama, tuna mradi wa kuchimba dhahabu mkubwa, lakini wananchi wanaona ndege zinakuja zinatua zinachukua dhahabu zinaondoka. Wabunge kuwa wanatumia simu ama kompyuta ama laptop ndani ya bunge, kwanza inaruhusiwa, haijakatazwa na kanuni. Ukiangalia MkasiTV lazima kuna watu nyuma yake ambao wameifanya iwe hivi ilivyo.
Alright.
Kwa mfano, kwa muda mrefu tumekuwa tukilipwa posho ya shilingi 70,000, ile posho ya kikao unasikia kelele kelele 70,000. Sasa 70,000 ni nini? Alafu per diem 80,000.
Kila baada ya miezi mitatu 57 million.
57 million.
Okay.
Lakini zinakuwa kule serikalini na zina masharti yake. Unachokiona kinatokea pale Muhimbili ni mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa na utashi wa rais aliyoko madarakani. Nimeshapelekwa hata ndani mara mbili nikiwatetea wananchi wafaidike. Vijana tu, tena ukiona wale timu yao ni vijana tu wadogo wadogo.
Kama John, hamna kiduku huko lakini.
Wasomi. Kwa mfano pale Nzega kama anavyosema Salama, tuna mradi wa kuchimba dhahabu mkubwa, lakini wananchi wanaona ndege zinakuja zinatua zinachukua dhahabu zinaondoka. Wabunge kuwa wanatumia simu ama kompyuta ama laptop ndani ya bunge, kwanza inaruhusiwa, haijakatazwa na kanuni. Ukiangalia MkasiTV lazima kuna watu nyuma yake ambao wameifanya iwe hivi ilivyo.
Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.